Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, ikiwa ni siku ambayo ni ya kina mama, yani wanaita Mother's Day, na inasherekewa kote ulimwenguni. Kenya vile vile, kina mama ni siku ambayo wanafurahia. Lakini ni wiki ambayo imekuwa na mambo mengi tu. Kumekuwa na pigo kwa wanawake wa Kenya baada ya mswada ambao ulikuwa unalenga kusawazisha jinsia kwa namna fulani kuangushwa katika bunge la kitaifa. Na kwa sababu hiyo tunaye Bi Daisy Amdany ambaye ni mwanaharakati wa masuala haya ya kina mama, na atajitambulisha vizuri kuhusiana na swala hilo, alafu tuanze ngoma. Karibu sana.
Asante.
Jitambulishe, manake nimesema utajitambulisha vizuri watu wakujue.
Kujitambulisha kando na jina langu,
Unafanya nini na haya masuala ya wanawake?
mimi ni mtetezi wa haki za akina mama. Sana sana haki za akina mama, kuhakikisha ya kwamba akina mama wanapata usawa katika uongozi, ili tuweze kusawazisha uongozi na kuhakikisha sauti ya akina mama inasikika.
Naam. Naam. Ndio. Labda tuanze, manake umesema unatetea kina mama, na kina mama wako bungeni, wako katika sehemu mbalimbali za serikali na vile vile kule vijijini wana vyeo mbalimbali. Tuanze katika mswada ambao umeangushwa juzi bungeni kwa uchache wa kura. Ulikuwa unataka kuongeza idadi ya kina mama katika bunge na kutimiza mahitaji ya katiba. Unasemaje kwanza kuhusiana na swala hili?
Kwanza ningependa kusema kukuambia ya kwamba sio pigo kwa kina mama tu, ni pigo kwa nchi, kwa sababu thuluthi mbili ya jinsia sio nini haki za kina mama tu, lakini ni matakwa ya katiba.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo bunge imechangia kuvunja katiba yetu. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naam.
Kitu ya pili ni Wakenya lazima wajihadhari, kwa sababu ikiwa tuko na bunge au serikali yeyote ambaye haiwezi kuhakikisha vipengele za katiba zinatimizwa vilivyo, basi tuko na shida.
Naam.
Tunapoangalia mambo ya Burundi, Burundi ni kwa sababu rais wa Burundi alikataa kusimama na katiba yake, kwa sababu katiba yao inasema ya kwamba mtu hawezi akawa rais zaidi ya miula miwili, lakini yeye alisema hata tafuta ya tatu, na tayari alikuwa ameserve hizo mihula mbili.
Naam. Ndio. Miula miwili. Naam. Ndio.
Sasa sisi kama Wakenya,
Ingawa muhula wa kwanza anasema ulikuwa ni kwa sababu ya mkataba na kadhalika, kuzuia vita.
yes, lakini tunajua ya kwamba imeleta shida.
Ndio.
Kama sasa sisi Wakenya tulijipatia katiba mpya mwaka 2010, na hiyo katiba inasema ya kwamba lazima kuwe na usawa katika uongozi, usawa na jinsia, hapawezi kuwa zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja katika uongozi au katika uteuzi wa viongozi.
Ndio. 2010. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika bunge la kitaifa hakuna njia ya kutimiza hiyo kipengele, na bunge la 11 na serikali ya Jubilee ilikuwa na hiyo responsibility ya kuhakikisha ya kwamba hiyo mswada imepita.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kusema ya kwamba mswada uliangushwa kwa sababu hapakuwa na wingi wa kura, hiyo ni kusema ya kwamba wamekiuka katiba.
Ndio. Naam. Lakini Bi Daisy, kwa heshima zote, mimi nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta aliwaambia wabunge wa Jubilee, hata akatuma taarifa kwa vyombo vya habari akawaomba kwamba wapitishe mswada. Vivyo hivyo kiongozi wa CORD Raila Odinga akasema wabunge ambao wa mrengo wa CORD wapigie mswada huo kura. Huoni kwamba viongozi hao walikuwa wamewajibika isipokuwa wale ambao wako chini yao
Hawajajibika kwa sababu kusema ni kitu kimoja, na hawa watu ni wazuri sana kusema, wako na PR nzuri.
na kutenda?
Sijui kama kutenda, kwa maana kutenda hawatendi.
Naam.
Wacha niseme hivi, Rais Uhuru Kenyatta kweli alitoa mwito, akaambia wabunge wa mrengo wa Jubilee wajitokeze kuipigia kura hiyo mswada.
Ndio.
Rais mwenyewe, baraza lake la mawaziri haitimizi hiyo thuluthi mbili.
Naam. Ndio.
Wakati huu tunapoongea tuko na kesi kotini. Tulienda kotini Mwezi wa Disemba, kwa sababu wakati huo kabla hajateua baraza lake la mawaziri, wale nominees tuliandikia bunge na tukaambia bunge hawawezi hata wakawa vet kwa sababu hao ambayo walikuwa wameteuliwa hawakuwa wametimiza thuluthi mbili, lakini wakaenda thuluthi mbili ya jinsia, yani hapawezi kuwa zaidi ya thuluthi mbili,
Ndio. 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 Mteuliwa, ndio. Ndio. Thuluthi moja. Naam. Kwa hivyo unamaanisha wale wanaume walikuwa zaidi ya thuluthi mbili.
zaidi ya thuluthi mbili, yes.
Naam.
Na lakini bunge haikutilia maanani
Naam.
memoranda yetu, wakaendelea wakawa vet, wakapitisha na rais akawateua.
Ndio. Ndio.
Tukaenda kotini, tumeuliza koti ivunje baraza la mawaziri kwa sababu baraza la mawaziri imekiuka katiba. Ukiangalia kwenye katiba yetu sehemu ya 152 inatuambia baraza la mawaziri ni akina nani?
Ndio. Ndio.
Ni rais, makamu wake, attorney general na waziri wote ambayo wanateuliwa.
Ndio.
Hawawezi kuwa chini ya 14 na zaidi ya 22.
Ndio.
Aliteua watu 20. Sasa baraza letu la mawaziri iko na watu 20.
Ndio.
Lakini ukiongezea rais, makamu wake na AG wako 23, watu 23.
Ndio.
Kati ya hao lazima jinsia ya thuluthi moja lazima wawe at least 7 au 8.
Kwa hivyo wangekuwa kama 7 hivi ama 8, sio?
Yes, lakini tukiangalia tunakuta ya kwamba kuna wanawake 5 tu katika hilo baraza. Kwa hivyo rais kusimama na kusema ama kutoa kumwito kuambia wabunge wa mrengo wa Jubilee waende wapigie mswada na yeye mwenyewe ameikiuka. Kwa nini wao wenyewe wasiikiuke ikiwa rais mwenyewe hawezi akahakikisha ya kwamba baraza lake liko na limetimiza hilo kipengele?
Lakini Daisy, pamoja na kwamba ulipeleka kesi mahakamani na kadhalika, lakini huoni kwamba wamemaliza, huu ni mwaka wa 3 na kwenda kuisha sasa, huoni pengine ni kujisumbua? Kwa sababu sasa
Kujisumbua kwa nini? Katiba sio ya siku moja ama miaka miwili.
ndio.
Katiba ni ya kutimizwa papo hapo.
Naam.
Wakati Rais Uhuru Kenyatta alichukua serikali, aliapa ya kwamba atahakikisha ya kwamba
Ndio. Linda na kuitetea.
atalinda na kuitetea na kuhakikisha katika manifesto yao ya Jubilee walisema ya kwamba watahakikisha katiba imekuwa implemented, ya imetekelezwa kikamilifu.
Ndio. Imetekelezwa. Naam.
Lakini katika mambo ya jinsia, na ukiangalia hata katika hiyo Jubilee manifesto ukurasa ya 30 wameandika kwa wazi kabisa kusema katika pila yao ya usawa kusema ya kwamba wamama wamechoka na kudanganywa, na kama serikali ya Jubilee watahakikisha ya kwamba wametimiza hiyo sehemu ya jinsia, kuhakikisha kuna usawa wa jinsia, watatekeleza kipengele ya kuhakikisha kutakuwa na at least hiyo thuluthi moja ya kina mama katika uongozi, katika baraza la mawaziri, katika uteuzi wa PSs, na wako na formula pia wameiandika hapo ndani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo ikiwa Rais Uhuru Kenyatta na pamoja na mrengo wa Jubilee, kwa sababu pia tunajua wako na hii ambayo wanaita tyranny of numbers, wingi wa wabunge katika bunge, na spika pia ni mtu wao, angekuwa amehakikisha kitu ya kwanza ni hiyo kipengele imetekelezwa kikamilifu.
Naam. Ndio.
Lakini tumeona wamekuwa wakiichezea sana.
Ndio.
Ukiona kuna wabunge sasa wamelete miswada miwili.
Ndio.
Moja ni ya Popular Initiative na Moses Kuria ya punguza mzigo punda amechoka, na ingine ni boresha katiba ambayo imeletwa na mbunge Asman Kamama.
Ndio. Watiati.
Na hawa wawili ni wabunge wa mrengo wa Jubilee.
Naam.
Na hizo miswada yote mbili inalenga kuondoa hiyo sehemu ya kuhakikisha ya kwamba akina mama wanateuliwa katika uongozi.
Ndio. Ndio.
Isitoshe, kuna pia mswada bungeni ya kubadilisha katiba kinyume na katiba kutoka mbunge Chepkonga.
Ndio.
Hiyo mswada imekuwa tangu mwaka jana. Chepkonga pia ni mbunge wa mrengo wa Jubilee. Kwa hivyo ikiwa Jubilee ambaye ni serikali wangekuwa na hiyo hamu ya kuhakikisha ya kwamba wametekeleza katiba na hiyo mswada ya jinsia imepita, wangekuwa wamehakikisha wabunge wao wanafuata mstari ya mbele ya kuhakikisha hizo miswada haziko na wangepitisha mswada ambaye ilikuja bungeni, kwa maana pia ililetwa na Duale ambaye pia ni mbunge wa mrengo wa Jubilee.
Ndio.
Upande wa CORD,
Umechambua sana Jubilee. CORD vile vile ina matatizo.
kwa maana Jubilee ndio serikali, Jubilee ni serikali pia ni wingi wa wabunge katika bunge na spika ni wao.
Naam. Ndio.
Na tumeona Jubilee wakati wako na miswada ambayo wanataka kupitisha bungeni huwa wanatumia kifua na tena wanakuwa supervised kuhakikisha ya kwamba wanaipitisha. Tunakumbuka wakati walipitisha hizi sheria za security, Solicitor General alikuwa hapo kama prefect kuhakikisha ya kwamba wamepitisha hizo sheria. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba tumechezewa, tunachezewa, lakini ni kwa sababu wanasiasa sana sana
Naam. Lakini nafasi ya wanawake wenyewe, wanawake wamejitolea kupigania hizi nafasi.
wamama wamejitolea kupigania hizi nafasi. Na unajua watu wengi huwa wanasema wamama ni wengi, wamama ni wingi wa wapigaji kura, kwa nini wasipige kura?
Naam.
Tunajua ya kwamba katika mila na desturi yetu sehemu ya akina mama sio katika uongozi.
Ndio.
Okay? Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio.
Na wamama wanalelewa sawa na wanaume.
Wanaume.
Kwa hivyo pia wao wanalelewa wakiambiwa ya kwamba wao sio viongozi. Wamama wanalelewa kuwa mama, bibi, mama mzuri, na unajua siasa.
Akizungumza sana wanaona anafujo kwa nyumba, sio?
Hata ukiona wamama, wale wamama ambaye wako na ni mashuhuri katika siasa, inasemekana ni kama wanaume.
Ujasiri.
Tunakumbuka wakati Martha Karua alikuwa katika serikali ya PNU, wakati alitetea vikali ushindi wa Rais Kibaki, walisema nyinyi wanahabari muliandika mwanaume pekee katika baraza la mawaziri ni Martha Karua.
Ndio.
Yaani mama, lakini mnamuita ehe, lakini unaona mlikuwa mnamulika kama mwanaume.
Alikuwa na ujasiri sana, sio? Lakini sikumpongeza manake amefanya kazi kubwa.
Kwa nini ni mama? Kwa nini usiseme ni mama shupavu ama mama mashuhuri?
Ama mama mashuhuri.
Kwa nini kumweka a different title? Na hiyo ni kawaida.
Ndio.
Ama unakuta wamama ambaye wanajitoza katika siasa, inasemekana sio wamama wazuri, sio mama ambaye wanachunga manyumbani zao, ama ni madivorcees, ama ukikuta ni mama pengine hajazaa, wanasema ni tasa, ni kama ako na laana fulani.
Na kadhalika.
Unajua, yani wamama huwa wanamulikwa vibaya sana.
Naam.
Na tena pia ukiona wale wamama ambaye wameingia katika siasa, hebu ona vile, tukiangalia vile wamekuwa, vile wanakuwa judged, Ni tofauti hukumu, sio tuseme, tusiseme hata ni watu, tuseme ni wanaume ambayo wanawahukumu, kwa sababu tukiona wakati huu watu wanasema ya kwamba uso wa ufisadi sasa imekuwa ni uso wa mama, kwa sababu tukiona wamama, tukiona hii wanaita war against corruption,
Naam. Vile watu wanawahukumu. Naam. Ndio. Vita dhidi ya ufisadi. Naam.
imeangusha akina mama wengi, na kwa kila mama, kwa mama mmoja ambaye ameangushwa na hiyo vita, kuna wanaume 20 bado wanashikilia nafasi zao.
Ndio. Nafasi. Ndio.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata hizo hukumu katika uongozi ikija kwa akina mama huwa wanahukumiwa vikali sana kuliko wanaume.
Naam.
Na sisemi ya kwamba ati tunataka wamama waingie na wawe wafisadi, lakini tunasema
Zuia kidogo. Mtazamaji, unaweza kupiga simu ambazo ziko chini ya kiwambo chako. Hivi leo tunazungumzia swala zima la wanawake nchini Kenya na nafasi za uongozi katika idara mbalimbali, iwe ni katika serikali, iwe katika bunge, idara ya mahakama na kadhalika.
Kwa vyovyote vile, lakini tunaye Bi Daisy Amdany ambaye anawatetea sana kina mama, anasema kidogo wanabaguliwa baguliwa. Na tunaendelea na mjadala huu na tutakuchezea baadaye maoni ya wabunge baada ya mswada huo kuangushwa katika muda usiokuwa mrefu. Sasa turudi katika hilo swala. Nyinyi mnaona kama muonewa wanawake, sio?
Si ati kuona ya kwamba tunaonewa, wamama wanaonewa.
Na
Hiyo ni kweli.
ndio.
Ni kweli kwa sababu tukiangalia vile
Ndio. Zinatolewa.
hukumu dhidi ya akina mama na wanaume, unakuta akina mama wanahukumiwa vikali kuliko wanaume.
Ndio.
Lakini sisemi ya kwamba tunasema tunataka wamama waingie na wafanye vile wanaume wanafanya ama kuwa wafisadi.
Ndio.
Tunasema ya kwamba ikiwa kuna vita dhidi ya ufisadi, basi iwe ni vita ya ukweli, sio kulenga akina mama na kuacha wanaume.
Ndio. Ndio. Lakini tuangalie hili swala la wanawake. Kuna wanawake 47 ambao wamechaguliwa katika kaunti 47 na kuna wale walioteuliwa. Hiki kiwango cha wanawake ambao wako katika hizo nafasi, je, wanafanya kazi ya kutosha? Miswada wanachangia inavyostahili kama wanavyofanya wanaume?
Kwanza hebu niambie kwanza kabla sijakujibu wewe, ningependa uniambie ni kazi gani wanaume ambayo wanafanya na ni miswada gani wanaume wamelete bungeni.
Naam. Lakini unapoangalia pengine sitakuorodheshea, lakini unapoangalia mara nyingi idadi ya wachangiaji wengi au unaotaja wakina Chepkonga, wakina anaitwaje Bwana Kuria, vile vile kuna yule mwingine ambao wanakuja na miswada, kina Khalwale kwa mfano upande wa Senate, yani wanaonekana wanapofanya kitu katika kuchangia hoja wanaonekana.
Lakini pia kina mama wanaonekana. Tuseme kama hili bunge la 11, kuna sheria ambazo zimekuwa zikizunguka Kenya hii tangu tupate uhuru.
Naam. Naam.
Sheria za ndoa,
Ndio.
the marriage bill ambayo imepitishwa na hili bunge, protection against domestic violence, ya kulinda kinyumbani, kulinda na
Naam. Ndio. Ndio. Nyumbani wanavyokaa, wanavyostahili kukaa, maisha ya familia na kadhalika.
yes, na maisha ya familia.
Ndio.
Pia tunaona ya kwamba bunge ilipitisha mswada ya marital property, the marriage property.
Ndio.
Na hizi ni sheria ambazo zimekuwa zikizunguka Kenya karibu miaka 50 bila kupitishwa.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati tumepata wingi wa akina mama zimepitishwa. Na zinafanya nini? Zinalinda jamii, zinalinda akina mama na zinalinda property ya akina mama na it secures the home.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba akina mama wamechangia sana. Kando na hiyo, pia tunaona ya kwamba akina mama, tukiona wabunge mashuhuri, tunakuta wengi wao ni akina mama pia. Hata kama ni wachache, tunakuta umaarufu wao unajulikana.
Ndio.
Tukisema mbunge kama Millie Odhiambo, Cecily Mbarire, Priscilla Nyokabi, na tunajua pia sana sana, najua
Lakini mbona hawakushawishi wanaume
waliwashawishi sana na ilikuwa ni wamefanya hii lobbying karibu mwaka mzima na wamewashawishi. Lakini wacha niseme hivi, kwa nini nikuulize, kwa nini
Mimi leo najua ndio nakuuliza maswali.
lakini ningependa pia kukuuliza, kwa maana hizi maswali sio swali za kuuliza, kwa maana ni kama tunasema ya kwamba hiyo responsibility ya kupitisha hiyo mswada ilikuwa ni responsibility ya kina mama.
Naam. Ndio. Ndio.
Hiyo mswada ni ya kikatiba. Kila mbunge anapoapa, anapokula kiapo, anapoingia bungeni, anaapa ya kwamba atatetea na kulinda katiba.
Ndio. Ndio katiba.
Kwa hivyo kila mbunge akiwa ni wa mrengo wa CORD ama Jubilee, walikuwa na hiyo responsibility ya kuhakikisha hiyo mswada imepita.
Naam.
Pia responsibility ya kwanza ni ya rais, kwa maana rais ni citizen number one wa nchi, na yeye akona hiyo responsibility kubwa zaidi ya kuhakikisha ya kwamba katiba imetekelezwa.
Wa nchi. Ndio. Ndio.
Ya pili, pia yeye mwenyewe Yeye mwenyewe kama rais na kama mtu binafsi alitoa ahadi katika manifesto yake, ahadi ambaye alitolea Wakenya na sana sana wamama.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye alikuwa na responsibility ni rais.
Naam.
Na tena tusisahau ya kwamba amejiweka kama champion wa he for she.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna mtu angekuwa ana lobby na kuwashawishi wabunge, angekuwa ni president. Angewaita wote State House na kuwaambia ya kwamba lazima mupitishe hiyo mswada kwa sababu mimi nimetoa ahadi kwa Wakenya kutekeleza katiba kikamilifu, na nimetoa ahadi kama principal wa Jubilee kwa kina mama.
Naam.
Kwa hivyo mimi ninaona ya kwamba kutopitishwa ya hii mswada ni kusema ya kwamba hiyo political will ambaye inahitajika,
Naam. Ile dhamira ya kisiasa.
inaitwa dhamira ya kisiasa, lakini watu wengi pia hawaijui hivyo.
Ndio.
Mimi
Umeijua hivyo sasa.
nimeijua hivyo, lakini hiyo political will haiko, haiko kabisa, haiko. Na wanajua ya kwamba hata wakidanganya akina mama,
Watawapigia kura tu.
there is no political cost.
Sasa imekwisha tokea yaliyotokea. Nini cha kufuata?
Cha kufuata ni akina mama waelewe ya kwamba nafasi zao tukiendelea hivi haziko tena. Kwa maana hiyo mswada ya Asman Kamama, mbunge Asman Kamama, inalenga kutoa kabisa hiyo kipengele ya thuluthi mbili, na wanataka kuilete kama mswada wa referendum katika uchaguzi.
Naam.
Na unajua ya kwamba wamekuwa wakifanyia campaign sana, wamekuwa wakifanyia campaign ya kufanya watu waanze kuuliza maswali kama yale ambayo unauliza, kwa nini kina mama wanafanya nini, kazi yao ni nini,
Utazuia kidogo alafu utakwenda kwa mapumziko. Mtazamaji kunradhi, unaendelea kuchangia masuala ambayo yanahusiana na nafasi ya wanawake katika jamii, na katika studio tunaye Bi Daisy Amdany ambaye anatetea kina mama, anasema hadi mwisho wa kipindi atakuwa akiendelea na swala hilo. Na tupumzike kidogo alafu baadaye tutaendelea na mjadala zaidi. Nani anaitwaje nani? Umepata hizo bites? So na introduce bites, eh? Hizo za Kenya, hizo za Parliament, Kenya Parliament. Women.
Karibu tena katika Mandhari ya Wiki, na hii ni awamu ya pili, na katika studio tunaye Bi Daisy Amdany ambaye anazidi kutetea kina mama. Amekasirika sana vile mswada uliangushwa Alhamisi iliyopita katika bunge la kitaifa. Lakini kabla hatujazungumza, nataka tuwasikie kwanza wabunge wa Kenya wanawake ambao walipiga kelele sana. Tusikie maoni yao alafu tuyachanganue kwa muda kidogo.
Bunge ya kuongeza idadi ya wamama katika bunge. Lakini hawa wanaume auka hapa, mheshimiwa wenyu ni mmoja wao, walituangusha wakasema, ninyi wamama wachaneni na viti ya bure, endeni mpiganie viti kwa ground. Kwa hivyo mimi nawaambia tumekuja, tutaingia, tutapigania hiyo viti na tutazipata.
Kwa hivyo wanaume wote walitupiga, na hiyo sasa si siasa, hiyo ni wanaume tu walikataa wamama kuongezeka. Na vile dada yangu amesema Shebesh, wamesema wanawake wanapewa kiti ya bure. Sasa wamama wanatafuta kiti ya MP na wanatafuta kiti yoyote, hata senator, governor, yote tutatafuta kwa sababu tumefukuzwa.
Ile tu tunawaambia, wamesema kina mama waingie kwenye jukwaa. Ningependa kuwaeleza ya kwamba tuko kwenye jukwaa, tutatafuta viti ambavyo viko, na pia kuwaeleza ya kwamba hatuombi. Tungependa tu kuwaeleza ya kwamba ni kufuata sheria na kufuata katiba, ndio kwa sababu tunasema the two-third gender rule ni lazima ipitishwe.
It's a temporary setback because we are going to be at it again. We are going to persuade our men. We are going to rethink other parts of the constitution under which we can come back.
Huyo ni mbunge Millie Odhiambo Mabona ambaye amemalizia ukurasa wa wale wabunge wanne wa kike wakizungumza kwamba watatafuta mbinu na mikakati kuhakikisha kwamba katika uchaguzi mkuu ujao vile vile wanashindana na wanaume katika nyadhifa mbalimbali, hawatategemea kuteuliwa. Unasemaje kuhusiana na maoni yao?
Nakubali. In fact, mimi ninatoa wito kwa akina mama, kwa maana ni kweli akina mama ni wingi wa wananchi na ni wingi wa wapigaji kura.
Ndio. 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 Naam.
Akina mama wakiamua wanaweza wakaingiza wamama katika kila nafasi, kuanzia president.
Ndio.
Sijui kwa nini wanamwacha president, kutoka kwa president mpaka ward rep. Okay? Kwa hivyo sio lazima, lakini tujue ya kwamba hiyo mswada ni mswada ya kikatiba, lakini kwa sababu wanaume na wanasiasa sana sana hao wanasiasa wakuu wameshinda, kazi yao imekuwa ni ya kudanganya akina mama miaka nyingi sana, zaidi ya miaka 20 wamama wamekuwa wakidanganyika.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa maana mswada ya kwanza ambaye iliingizwa bungeni ya kusaidia akina mama waweze kuingia katika uongozi uliletwa na Bi Phoebe Asiyo mwaka wa 80 na what was it?
Naam.
I think it was 97.
Ndio.
Yeah, 1997. Na bado tukiwa na wakati huo hatukuwa na katiba. Sasa tumekuwa na katiba, tunaelekea sasa miaka 8 tangu tupitishe katiba mpya na bado tunazungushwa.
Hamjatekeleza. Naam.
Miaka 6 na haijatekelezwa, na tuko na katiba. Sheria kuu ya nchi inasema ya kwamba lazima kuwe na akina mama katika uongozi. Kwa hivyo mimi ninatoa wito kwa akina mama waweze kupiga kura, kutumia kura zao sasa kuingiza akina mama.
Naam. Naam. Na kwa sababu nasema hivi kwa sababu hakuna gavana wa kike ambaye alichaguliwa, hali kadhalika hakuna seneta.
Angalia siasa ambayo ilipigwa, angalia siasa ambayo ilipigwa.
Naam.
Wale wamama ambao walikuwa wanasimamia viti vya ubunge kando na zile viti 47, wananchi waliambiwa wasiwapigie kura kwa sababu wamama wako na viti vyao. Katika Senate waliambiwa hivyo hivyo tu ya kwamba tumetenga viti za akina mama, kwa hivyo hata ikiwa hawatachaguliwa watateuliwa. Magavana hakuna mama, kuna wamama wachache sana walijaribu na hawakuweza.
Walijaribu. Naam.
Tuko na madeputy governors wako hapo 9, Na tulikuwa na mama mmoja alikuwa anasimama kiti ya president.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika zile nyadhifa za juu akina mama hawakuwepo.
Ndio.
Lakini angalia katika ward. Katika wodi kuna wamama wengi walijitoza katika hizo uchaguzi, na wengi wao walipigwa na hiyo siasa ya kusema ya kwamba hata ingawa hatutawachagua watateuliwa, kwa sababu katika county, katika katiba kuna hiyo sheria ambayo inasema ya kwamba kuna wale wamama wale ambao watateuliwa kuhakikisha ya kwamba tuko na usawa wa jinsia.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wanaume wanatumia hizo siasa. Kwa hiyo wanaambia wananchi msiwachague kwa sababu viti vyao ziko. Alafu wanapoingia huko ndani wanasema hao wamama wamekuja kufanya nini?
Naam.
Katika bunge za county wamama ambao wameteuliwa wamedharauliwa sana. Wanaitwa bonga points, wanaitwa flower girls, na wengi wao
Na kwa sababu hiyo tutamsikia mbunge. Unajua si Kenya peke yake, Tanzania Alhamisi wiki hii wabunge wa muungano wa upinzani Ukawa waliamua kuondoka bungeni kwa sababu mmoja wa wabunge wa kiume alisema kwamba ili kuteuliwa lazima uwe umesaidiwa na mwanaume fulani. Hebu tumsikie Bi Halima Mdee ambaye ni mbunge wa Kawe kutoka Tanzania na vile vile mwenyekiti wa wabunge wa upinzani katika bunge la Tanzania akizungumzia suala la kutengwa wakiwa bungeni.
Jana mbunge wa Ulanga Goodluck Milinga Kombani, wakati anachangia hotuba ya Wizara ya Katiba na Sheria, akasema kwamba wabunge wa upande wa pili wa Ukawa na hususan Chadema, ili uweze kuwa mbunge wa viti maalum lazima uwe bebi wa mtu. Sasa tafsiri yake ni kwamba anaueleza umma wa Tanzania kwamba wabunge wote wa Chadema wao mpaka walale na mtu ama watembee na mtu ama wawe na mahusiano na mtu ndio wanaweza kupata nafasi ya ubunge. Sasa sisi kama chama tuna taratibu zetu za kikatiba ambazo wabunge wanachujwa toka kwenye ngazi ya wilaya, mikoa na hatimaye taifa. Na tunafahamu kwamba tunachagua wabunge wetu kwa sababu ya uwezo wao wa kisiasa ili waweze kuisaidia hili taifa. Sasa kuna naibu spika ambaye ni mwanamke, wanawake wamedhalilishwa, ukaomba mwongozo. Na kikubwa alichokifanya akamwambia yule afute kauli, yule kijana akasema yeye hajui Kiswahili vizuri, kwa hiyo akaongea kwa kebei nyingine. Sasa sisi kama viongozi wa wanawake hatuwezi mosi kuruhusu kuona kwamba wanawake wenzetu wanadhalilishwa, na alivyosema kwa upande wetu, tafsiri yake ni kwamba imani yake hiyo inamwambia hata kumbe wabunge wanawake wa CCM labda mpaka watembee na viongozi wao ndivyo wapate ubunge. Sasa hicho sio kitu sahihi.
Huyo ni mbunge Halima Mdee, mbunge wa Kawe Tanzania wa chama cha Chadema. Lakini kabla tujaendelea na mjadala, kuna simu. Halo.
Halima Mdee, mbunge wa Tanzania wa chama Chadema. Lakini kabla mjadala, kuna simu.
Halo. Halo.
Hello.
Endelea dada, habari yako?
Nzuri, kwa majina inaitwa Lul.
Naam.
Sasa nilikuwa nachangia nasema hivi.
Endelea.
Nzuri sana.
Nasema endelea kuchangia hoja.
Sasa president amezaliwa na mama. President amezaliwa na mama. Watoto wale ma MP wamezaliwa na mama. Sasa mi sioni kuna ubaya wa mama wawe na kiongozi.
Naam. Kwa hivyo unaunga mkono kina mama?
Naunga Ile tu wakiwa wamekaa mahali pamoja kama mkubwa fulani.
Naam. Okay, asante sana. Anazungumza huyu mchangiaji wa hivi karibuni amesema kwamba wamama inatakiwa mpewe heshima, hata rais amezaliwa na mama, sio?
Ukiangalia, ukisikia maoni ya wanaume wengi utadhani hawajawahi kuwa na mama karibu na wao, kwa maana wanaongea na madharau sana.
Ndio.
Kama vile huyo mbunge wa Tanzania amesema, tunajua ya kwamba akina mama wengi sana wametukanwa hivyo hivyo hapa Kenya.
Ndio. Naam.
In fact, sana sana hata katika bunge letu la kitaifa kuna wabunge wanaume ambaye walisema ya kwamba hawawezi wakapitisha hiyo mswada kwa sababu wanajua ya kwamba itaingiza magirlfriend.
Ndio. Wamekosewa heshima.
So ni kama kusema ya kwamba ni yule ambaye atalala na mtu ambaye atapata hizo viti.
Zuia kidogo Bidesi. Hussein, halo.
Halo,
Habari yako baba?
nzuri sana.
Unasemaje kuhusiana na huu mjadala kuhusu uongozi wa kina mama nchini Kenya?
Mimi ndugu yangu, hilo swali siliungi mkono kabisa.
Sababu yako ni gani?
Sababu ni kuwa, kwa mfano tuseme kuwa hawa kina mama, hii mswada imepita, alafu itabidi wananchi kupiga kura kuwachagulia mama kufika theluthi moja, iwe ni ngumu.
Naam. Iliangushwa? Ndio.
Sasa ikiwa ngumu, itabidi maeneo fulani ya bunge yatengwe kwa ajili ya kina mama.
Naam.
Wewe hebu imagine kama eneo langu la Kisauni hapa Nyali, ambao mbunge wangu ni Owiti, isemekane sasa eneo hilo limetengwa, lazima atakayesimama hapo awe ni mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni wazi kuwa sisi ambao wale itakuwa haki ndio kinyume.
Naam.
Sasa itatatiza Kenya kwa ujumla, sehemu nyingi zitakuwa maeneo bunge mengine yatengwe ambayo ni ya kina mama, maeneo mengine yaachwe wazi kwa wote wote. Sasa itakuwa haiendi sawa, itakuwa watu wananyanyaswa, wanaume ama kwa njia moja nyingine. Wewe utakuwa eneo lako naambiwa lazima uchague mama, itakuelekea vipi?
Nashukuru sana. Na inakwenda hapo katika kufasiri katiba. Nafikiria watu wanafasiri katiba.
Excuse me.
Nasema na inakwenda katika kutafsiri katiba, ni kama katiba vile vile haieleweki, manake anasema kwamba ni kama maeneo fulani yatengewe yani maeneo bunge fulani kama alivyosema Nyali. Unafikiria kuna haja ya kuhamasisha watu kwanza kuelewa mambo ya katiba vizuri?
Tumekuwa tukiwahamasisha. Unajua watu wamehamasishwa, lakini siasa yetu ni siasa mbaya katika hii nchi, na siasa ambayo imelenga kuhakikisha ya kwamba akina mama wamechafuliwa kisiasa.
Ndio.
Tena kando na hayo tukumbuke ya kwamba kuna sehemu za nchi ambapo mila na desturi hairuhusu akina mama kuwa viongozi. In fact, kuna sehemu za nchi ambapo ni wazee wa jamii ambayo wanakaa chini na wanaamua ya kwamba jamii fulani itachukua hii nyadhifa ya uongozi.
Ndio. Kwa jamii wana
Na unajua ya kwamba kwa sababu hizi makabila zetu sana sana zinazungukiwa na wanaume, hakuna mama wanaweza wakafikiria ya kwamba atakuwa kiongozi.
Ndio.
Kwa hivyo hizo viti kama zile ambazo zimetengwa 47 zimechangia kusaidia ya kwamba kila sehemu ya nchi iko na mama ambaye ni kiongozi ambaye amechaguliwa.
Ndio. Ndio.
Tuko na mswada nyingine kando na ile ambayo ilikuwa bungeni ya Green Amendment ambaye imeleta hiyo proposal ya kusema ya kwamba tutenge viti spesheli ya akina mama kuchaguliwa, kwa sababu tunajua ya kwamba katika hizi viti 290 kupata nafasi ya akina mama, tuseme kutenga viti kando, wanaume hawawezi wakakubali.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Tulijaribu hiyo mswada mwaka wa 2011 na ilitupiliwa mbali na baraza la mawaziri wa wakati wa Rais Kibaki.
Naam. La mawaziri. Na ilikuwa wakati wa Bwana Mutula Kilonzo nakumbuka, nafikiria alikuwa waziri wa sheria.
Yes, yes, wakati Bwana Mutula Kilonzo alikuwa mkubwa wa sheria, waziri wa sheria, lakini kwanza kabla hatujalete mswada, hiyo mswada ambaye sasa iliitwa the Mutula Bill, ambaye ilikuwa sawa na hii Duale Bill, mswada yake ilikuwa ni sawa.
Naam. Waziri wa sheria, naam. Naam.
ya kuhakikisha ya kwamba tutakuwa na viti maalum ya kuhakikisha hakuna jinsia itakuwa zaidi ya thuluthi mbili.
Ndio.
Lakini tulifikia hapo kwa sababu tulikuwa mbeleni tumeleta mswada ya kusema ya kwamba kati ya hizo viti 290 zitengwe viti 72 kati ya hizi za 290 ambapo akina mama wagombanie hizo viti pamoja na wenyewe kwa wenyewe, na tufanye for 4 election cycles.
Mm. Mm. Wagombanie huko wenyewe kwa wenyewe, sio? Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni miaka 20, na tukizunguka Kenya, tukimaliza hizo miaka 20, kila bunge katika Kenya ingekuwa iko na mama kama mbunge, na walikataa, wakaitupilia mbali, na tukasema basi badilisha katiba.
Mm. Yeah. Mm.
Na lazima tukumbuke ya kwamba bunge la 10 ndio ilihakikisha ya kwamba hakuna njia ya kutekeleza hiyo kipengele ya thuluthi mbili, kwa sababu ilikuwa na waliitoa.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo wao ndio wamesababisha hii shida. Sio waandikaji wa katiba, ni wabunge wa bunge la 10. Lakini kando na hayo ni kusema ya kwamba lazima tuelewe ya kwamba uongozi ni uwakilishaji wa watu, na akina mama ni watu katika nchi, na sauti yao lazima isikike.
Ndio. Ndio.
Kwa maana watu wengi sana wanafikiri ya kwamba tukitetea haki za akina mama katika uongozi ni kusema tunataka akina mama waende waakilishe akina mama.
Mm.
La, kwa maana tunasema ya kwamba wanaume na wanawake huwa wako na maoni yao tofauti, na ikiwa kuna jinsia moja tu katika meza ya uongozi ambaye wao ndio wanapitisha miswada ya pesa, ugawi wa mali na rasilimali na prioritization ya development, kuna sehemu ya watu ambaye wataachwa nyuma.
Mm. Ndio. Naam. Ndio.
Lakini ikiwa tuko na jinsia zote mbili wakikaa katika hiyo meza, kila mtu atahakikisha ya kwamba kila sehemu imekuwa na uwakilishaji bora.
Ndio.
Na tena sio wanaume na wanawake tu, ni vijana na walemavu pia.
Mm. Mm. Naam.
Kwa maana katiba inasema ya kwamba lazima tuwe na inclusivity.
Mm. Kujumuisha kila mtu.
Yes, kwa maana unajua kama hauko lako haliko.
Naam. Mm.
Na hiyo ni kweli.
Mm.
Kama vile ukiangalia sana sana watu wanapokaa chini kujadili miswada ama ugawi wa mali ama development, utakuta ikiwa ni watu ambao wanajiweza hawatafikiria maslahi ya walemavu.
Naam. Mm. Eh. Naam.
Lakini mlemavu akiwa hapo atahakikisha walemavu wameakilishwa.
Naam, naambiwa kuna simu ya Mariam. Halo.
Yes, habari
Salama kabisa, hali namna gani?
nzuri sana
Ni Miriam ama Mariam?
Miriam.
Haya, tueleze hoja zako kuhusiana na ile suala la wanawake wanataka kuongoza Kenya.
Nataka kuchangia na niko na shuhuda ya kutetea huu mswada kwa sababu wenye waliangusha huyu mswada ni wale walikuwa kwa katiba wakati ilikuwa inatekeleza kuna hii two-thirds gender representation.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Sasa ikikosa kutekelezwa, sasa leo fail in the darkness, kwa sababu hawatakuwa waliwakuja.
Naam.
Najua gender representation, two-thirds gender representation si kusema ni wanawake peke yao, ni hata wale wametoka kama ni pale Waturkana, kama Wanandi, yani wale watu wametoka kwa jamii vile vile less privileged.
Naam.
Sasa mi nasema hivi, huu mswada urudishwe bunge na ameangusha, kwa sababu wakati alikuwa anasema ati wamama wapewe kipao mbele waongoze, pia wakuita hawa CEOs wote changia huu mswada na upite.
Naam. Sawa, sawa, na kusikia una katika katika, lakini hoja yako tumeipata. Halo, kuna simu nyingine? Halo. Naam, tutaendelea. Unasemaje kuhusiana na ile swala la umeona kina mama wanajitetea?
Halo,
Halo, ni Alfred.
Alfred Kilonzo,
Naam, mnapiga kutoka wapi kaka?
mimi napiga kutoka Emali.
Hoja yako kuhusiana na suala hili nyeti na telezi la wanawake kuongoza Kenya.
Mimi ninataka kusema ya kwamba
Endelea.
ni vizuri kwamba wangepewa nafasi na pia wabunge wangepitisha ile hoja
Naam.
na wasaidie wamama kupata kama wataweza kuwa na nafasi nzuri ya kuongoza huku mashinani.
Naam.
Lakini nataka kuwaambia ya kwamba wamama wawe tayari kupigania viti huku mashinani
Wasisaidiwe tu, sio?
ili wawe na uwezo wa kubadilisha siasa za Kenya pia za usoni.
Sawa sawa.
Kwa hivyo haitakuwa ni vizuri kuomba nafasi na viti wapewe, hata wawe tayari kupigania uongozi kama wanaume ili wasiendelee kudharauliwa. Na ninamsapoti huyo mama sana, aendelee kushikilia.
Naam, na yeye pia apiganie nafasi, sio?
Ndio wapiganie nafasi, na wanapopewa uongozi wa kisiasa wasijaribu kuvunja nyumba na kuacha uongozi wa kifamilia.
Aya, nashukuru sana Bwana Alfred. Alfred ameunga mkono, lakini pia amewapa tahadhari kwamba muwe na makini katika shughuli zenyu za kila wakati.
Ni kweli, kwa sababu ni vile tulisema ya kwamba akina mama huwa wanahukumiwa vikali sana, na mama anapoingia katika siasa bado ako na zile responsibilities za nyumbani, na ni muhimu sana akina mama wanapoingia katika siasa ama katika uongozi wajihadhari sana.
Mm. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Tulienda Rwanda kuona ni nini, kwani wako na nini spesheli ambayo wameweza kuwa katika mstari wa mbele dunia mzima ya kuhakikisha akina mama wameingia katika uongozi.
Mm. Mm. Naam.
Kitu ya kwanza tulikuta ya kwamba kuna hiyo political will, kwa maana champion wa kwanza ni Rais Kagame mwenyewe.
Mm. Kagame. Naam.
Yeye amehakikisha ya kwamba ametekeleza katiba kikamilifu, na tena ameteua akina mama na vijana na walemavu.
Naam.
Yaani yeye huyo sasa ni mtu wa kusema na kutenda.
Naam.
Ikiwa unataka kuona mtu ambaye anasema na kutenda ni Rais Kagame.
Mm.
Na tunamshukuru sana kwa maana ameinua Afrika na sana sana Afrika Mashariki katika uongozi ya akina mama.
Naam. Lakini pia Tanzania pia nafikia ni zaidi ya 30%.
Tanzania pia, lakini unajua Rwanda wako katika mstari ya mbele dunia mzima, kwa maana akina mama wako kiwango 64 wa akina mama ni viongozi katika kila nyadhifa, katika baraza la mawaziri, katika bunge, katika uteuzi wa public service, na yeye huwa anawashawishi kuingia.
Naam. Ndio. Naam. Mm.
Lakini tena tuliongea na baadhi ya wanaume na tukawauliza kwa nini wamewachagua, kwa maana katika katiba ya Rwanda wako na asilimia tu 30 ambaye lazima itengwe ya akina mama katika nyadhifa za uongozi.
Ndio.
Na walituambia ya kwamba wakati waliteua akina mama walichaguliwa katika hiyo nafasi ya asilimia 30, walikuta ya kwamba akina mama ni wapiga kazi sana, wachapa kazi sana, na tena ni waaminifu katika kazi zao na hawavunji nyumba zao.
Ndio. Ya 30. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakija nyumbani ni wamama wazuri, wanaweka kando hiyo nini
Uongozi, yani ile zile kofia zao.
uongozi na wana kofia ya uongozi, na anakuwa bibi na mama.
Ndio. Mm.
Na kwa hivyo hawana hiyo kiburi ama kuonyesha wanaume ya kwamba ni wakubwa kuwashinda.
Mm.
Na wakaanza kuona ya kwamba maisha yao imeanza kuimarika, na wakaanza kujiuliza kwa nini basi tusiwachague akina mama, kwa maana hao wanaume tunapowachagua kazi yao ni kulete vita, ni ufisadi, ni ugomvi na nini, na wameanza kuwateua.
Ndio.
Na tumeona nchi ya Rwanda umeimarika kiuchumi, kidevelopment pia, hata kama ni nchi ambayo it is landlocked, hawana rasilimali kama sisi, tunakuta ya kwamba wameangaziwa dunia mzima kwa maendeleo Na zero, zero tolerance to corruption, zero tolerance to sexual and gender-based violence, na yale mambo mazuri tunasikia yakitoka kwenye hii nchi ndogo.
Mm. Ndio. Naam.
Ni nchi ya Rwanda ni kama size ya Central Province na ni landlocked na hawana rasilimali kama sisi, lakini wanajulikana dunia mzima kwa uboreshaji wa uchumi na maendeleo, na tena wanavuta watu wengi kutoka nchi mbalimbali kuja
Ni ndogo sana. Ndio. Naam. Kwenda kuwekeza huko.
kufanya investment huko. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wamama kuingia katika uongozi iko na faida kwa nchi.
Naam.
Lakini katika Kenya, kwa sababu siasa yetu ni siasa duni na ni siasa ya kikabila, sana sana hao wa viongozi huwa wanaangalia njia ya kuvuta kabila tofauti. Kwa maana tukiona ya kwamba mwanasiasa anaposimama kuwa president ama anajipendekeza kama rais, kitu ya kwanza ni anaita hawa Council of Elders kuja kumteua kama mkubwa wa kabila.
Naam. Rais.
Sasa yes, na kama anataka kuwa governor vivyo hivyo ndio wanafanya, si ndio?
Kumbariki. Naam.
Na tunajua hizi kabila haziwezi zikateua mama kama kiongozi.
Naam. Naam.
Kiongozi wa kabila hawezi kuwa ni mama.
Naam. Naona muda umekwisha. Katika sekunde kama 30 unaweza kuniambia hii hali ya kusawazisha hisia, jinsia katika serikali kwa mfano, wafanyikazi wa umma inawezekana Kenya?
Inawezekana ikiwa tuko na political will, kwa maana kuteua hawa watu katika hizo nyadhifa ni uteuzi tu, sio kuchaguliwa.
Ndio.
Kwa hivyo rais mwenyewe angekuwa kwenye mstari wa mbele ya kuhakikisha ya kwamba ameteua watu katika hizo nyadhifa, kuonyesha ya kwamba hivi ndivyo tunaenda.
Naam.
Lakini siasa ya leo ni siasa duni ya kuturudisha nyuma, ya kikabila, ya utengaji, kutenga watu wengine, na tunaona akina mama wametengwa.
Naam. Naam.
Na mimi ningependa kutoa wito kwa akina mama katika Kenya mzima kujua ya kwamba kitu ya kwanza, kabila haliwezi zikazungukia akina mama, kwa maana akina mama katika mila na desturi kawaida sio viongozi.
Ndio.
Kwa hivyo akina mama lazima wajiondoe kwenye hizi makabila na tena katika hizi vyama vya kisiasa, kwa maana hawa wanasiasa tunawaona ya kwamba kazi yao ni kutoa ahadi ili kuvuta watu, lakini sio na ile lengo ya kutimiza.
Naam. Ndio.
Na wamama wamedanganywa ya kutosha. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa kina mama ni
Mjitokeze.
sio hata kujitokeze, tujipange kwanza na kura zetu.
Ndio.
Kitu ya kwanza ni tujipange na kura zetu.
Naam.
Kitu ya pili ni akina mama wajitoe katika nafasi zote, kuanzia ward, kuingia bunge, kuingia senate, kuingia governor, wote wajitoe line up. Na sisi kama akina mama tuamue ya kwamba tutapigia akina mama wenzetu kura, na ile chama ambaye haitakuwa na nafasi ya akina mama kusema at least tuwe 50-50 usawa, hatutawapigia kura.
Naam. Ayafike. Naam, huyu amekuwa ni Bi Daisy Amdany ambaye ni mwanaharakati na mtetezi mkubwa wa kina mama. Amesema kwamba mwaka ujao wanawake wanatakiwa kujitokeza na kupigania nyadhifa mbalimbali kutokea kwenye wodi na ikiwezekana hata katika sehemu ya urais, jambo ambalo kidogo naona ni gumu, lakini ni sawa tu, amesema. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN na ukumbuke kwamba kipindi cha Afrika Mashariki na Wellington Nyongesa kinafuata muda usiokuwa mrefu kutoka sasa. Endelea kutazama KTN.